Na msemaji, tutoke kaunti ya Tana River sasa tuelekee gatuzi la Mandera ambapo wazee kutoka jamii za Garee na Degodia katika kaunti ya Mandera wamekubaliana kumaliza migogoro baina yao iliyodumu kwa muda mrefu. Wazee kutoka jamii hizo mbili pia wametoa wito wa amani katika eneo hilo.
Mkutano huo wa siku 3 ulioongozwa na gavana wa Mandera Mohamed Khalif umeshuhudia jamii za Garee na Degodia zikizika tofauti baina yao baada ya kuzozana kwa miaka mingi. Mpango huo wa kuyaleta pamoja makundi hayo mawili uliongozwa na baraza la wazee kutoka jamii hizo mbili.
Kusudi yake, sababu yake kuu ni kuna vitu maafa mingi imetendeka miaka kadhaa, miaka tatu mbili zilizopita kati hizi jamii. Haswa sasa tulileta jamii kutoka Malkamari, Banisa na Ramo. Leo wameongea, jana juzi Degodia walikaa kando, jana Garee walikaa kando, leo tulileta jamii yote mbili pamoja na wamesikizana.
Gavana Khalif ameahidi kuunga mkono mapatano hayo kwa kuhakikisha amefanikisha mawasiliano, uwazi wa kujadiliana na usawa ili kudumisha amani.
Na kama county government ya Mandera na kama department ya amani tutaweka rasilimali zaidi na tutahakikisha inshallah tutasapoti programu yetu ya amani.
Wazee kutoka jamii hizo mbili walikubaliana kuhusu fidia za pesa zitakazotolewa kwa wale walioangamia kutokana na mizozo hiyo ya jamii. Jamii ya Garee italipa shilingi milioni 2.7 za Kenya, huku ile ya Degodia ikilipa shilingi milioni 6.6 kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Yote tumeelewana kama watu ya Mandera, Garee, Degodia, leo tumechukua hiyo ahadi kwamba na hakuna kitu kingine inatokea, hiyo ambayo iko mbele ni yote tumechukua na tutafanya na amani. Na hiyo damu tumeelewana kwamba kuna wakati ambao tumeelewana inshallah mwisho wa mwaka huu ile damu ambao huwa iko katikati ya Garee Degodia yote italipwa na itaendelea kuwa na amani inshallah.
Jamii hizo mbili zimekuwa zikizozania rasilimali tangu mwaka wa 2013 baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi.